Kwenye kutoa damu mimi sikwenda kwa sababu siku ile wanatoa damu pale nani pale makao makuu pale, mimi nilikuwa kwenye mambo ya maokoto. Sasa kama kuna mtu kapewa jezi, kiukweli sijajua, lakini mimi zangu huwaga nachukua jezi navaa bado za moto moto. Kwa hiyo kupitia rais wote Tanzania, kwanza watoto wa Mudi, kwanza sisi hatuongee nao sana, ila wale najua kimdomo chao utakwenda kukifunga siku ya tarehe 16.
Wamewapiga na wamewapiga pakubwa sana 100% kwa sababu tamasha lao lilijaza mapema, lakini pia walikuwa wamefurika, wamevalia jezi zao bwana.
Kwanza watoto wa Mudi akizime data. Ule uwanja siku ile wanasema sio ameujaza kwenye send off ile ya juzi ile. Kwanza ule uwanja kumbuka tiketi walikata tangia mwezi wa 5. Nyoa ndicho habari yenyewe mashahidi. Kuelekea kombe la shirikisho kuna watu walikata tiketi. Kafu akawaambia acheni kukata tiketi, mechi imepelekwa Zanzibar. Ame kupitia msemaji wao akawakatalia wale nani Kafu wale. Akasema mchezo huko hapo hapo Benjamin Mkapa. Nyinyi mitoto wa Mudi kata tiketi kwa wingi na tukutane Lupaso. Walivyoona Kafu wako serious. Mwisho siku kweli mechi kapelekwa Zanzibar kule. Mwisho siku uwanja tayari ulikuwa full house. Jana siku ile wamekata hata ambao sio mitoto ya Mudi. Kwa hiyo sasa wakasema tiketi itakuwaje kama mechi imepelekwa Zanzibar? Ndio ikatolewa ufafanuzi kwamba tiketi zile za kombe la shirikisho watakuja kuingia kwenye send off yao ya mitoto Mudi Day.
Kwa hiyo hiyo ndio ilichangia wao kujaza uwanja.
Kwani watoto wa Mudi
Kwani wao hujawahi kuwashuhudia kujaza mara kwa mara bwana?
wale wajaze wapi? Kwa sababu mimi tiketi zangu nimeuza ndani ya wiki mbili, uwanja full house. Tena sisi ni wakali wa kujaza viwanja vyote vile. Tunajazaga shamba msimu uliopita, nyewe mashahidi. Tulijaza uwanja wa Mkapa, tukajaza na shamba la bibi. Uongo ndugu zangu? Kwa hiyo sisi
Na wote hao walikuwa wamekata tiketi.
na wote wamekata tiketi. Wewe mtoto wa Mudi, kwani wao kuona juzi hapa? Juzi pamoja na tiketi za mwezi wa 5 zilizokatwa mwezi wa 5, kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 kuna miezi mingapi? Miezi 4. Bado tena tumeona juzi milango inafunguliwa kule, wanaingia free pass bure, wanajiachia watoto wa Mudi. Kwa hiyo watoto wa Mudi wanataka kushindana na sisi, waambie wakati wanatafuta kushindana na sisi, sisi tunazidi kuwatupa mbali. Nani kama Yanga? Ukiangalia hata mtamasha wao bila kumuita Mbosso waliojipaka mitope juzi hapa, mizombe wanajiita mizombe sasa hivi. Bila yule Mbosso mtamasha wao ulikuwa mbovu. Sasa leo subiri wanaume tuwatambulishe, kwa sababu ndo habari ya mjini. Anaingia Zuchu akiwa na ngalangala, hajapaka hata matope, sio zombi, zombi man. Wale mazombi wale waambia tarehe 16 tutakwenda kuwaonyesha kazi.
Uliwaona vizuri bila shaka kwenye dakika 90 kwenye tamasha lao, mmekuwa mkitetemeka sana.
Sema hivi kwenye send off, maana juzi kulikuwa kuna send off. Sasa wale watoto nimewachungulia vizuri, ukiangalia kabisa wao wenyewe hawajiamini. Baada ya kigoli cha kwanza kule mashabiki wamepoa tu, washangilii. Goli la pili mashabiki wamepoa. Yaani mitoto wa Mudi kuanzia mpaka viongozi na mashabiki yao, mechi imeisha, walikuwa hawana hata furaha kwa sababu wameona kabisa Gor Mahia kaja kucheza mchezo wa mchongo. Gor Mahia yule angekuwa amecheza mchezo kama ule wa Yanga dhidi ya Lion Sport kule tulivyomharibia shughuli, mtoto wa Mudi alikuwa anapasuka hapa, lakini mechi ya mchongo na kupitia rais wa hey, unameiwani hey, unaona bado kioo bado.
Kwa hiyo wamecheza mechi ya mchongo. Unamaanisha nini? Rais bado hiyo kioo. Wote ni vyao.
Sasa unaona bwana, kwa hiyo ile mechi
Na manyoka nyoka tena.
na kungatisha kwenye mechi la Gor Mahia kupitia kundi langu wa Nyalu Gangster Group, Gor Mahia kapewa pesa kwenye mpesa kacheza chini ya kiwango. Kile elewana. Kwa hiyo Gor Mahia wangemwacha acheze kwa uwezo wake aliokuwa nao. Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa. Na ndio maana ukiangalia ile mchezaji wao yule, hivi yule Zoe yule ambaye alikuwa anatupigia kelele. Ndio Zoe yule aliocheza juzi amegusa mpira dakika ngapi? Amegusa mpira mara mbili tu. Hivi ndio Zoe alikuwa anatupigia kelele. Kushiria mbali Zoe.
Wewe wanaficha mali bwana.
Kacheza.
Najua tarehe 16 anakuja kutana.
Nimekwambia, alafu Zoa mwenyewe tarehe 16 acheza na Umeme na kadi nyekundu ule. Nimekwambia Zoa yule juzi ndani ya dakika 20 kagusa.
Wewe umemwona Soa.
Nimemwona Zoa na yule mwingine Mutale na yeye kageuka Pacome kapaka rangi. Unajua unapopaka rangi kichwani mguuni imo. Sio unapaka rangi bleach kichwani alafu mguuni hamna. Hayo ni matumizi mabaya ya bleach. Sasa yulete Mtale, lete na yule mwingine Zoa, yule Zoa acheze. Pale wenye bleach nimeona wako watatu wanajilinganisha na Pacome. Sasa tarehe 16 tunakuja kuwafundisha. Na niwaambie waandishi wa habari, kuelekea mechi ya tarehe 16 sio dabi tena. Wale vibonde wangu mwembe wa uani, waambieni yule kocha wao Fadlu anapotoka huko mahotelini aje na mabegi kabisa. Yaani siku ya tarehe 16 naona safari ya kwenda kwao imeiva. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi kwa pira lake bovu lile? Tuko vizuri, wanaume kuja kumkarabati mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi yo mechi achomoki sasa. Anakwenda kutokea wapi?
Watu wa Zuchu